Uingereza imetoa msaada wa dola za Marekani milioni 450 sawa na takriban shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Msaada huo umetolewa na waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika katika ofisi ya mambo ya nje na Jumuiya ya Madola ya Uingereza, Rory Stewart, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Rory Stewart amesema fedha hizo zitaelekezwa katika maeneo mbalimbali ya maendeleo, hususan katika kuinua ubora wa elimu na kuongeza idadi ya watoto wanaopata elimu, kuimarisha miundombinu hasa barabara na bandari, kuinua kilimo cha kibiashara na viwanda kama vile viwanda vya pamba na nyama. Rory Stewart amempongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali katika mapambano dhidi ya rushwa na hatua zilizochukuliwa kuimarisha elimu kwa kuwapa nafasi wa Tanzania walio wengi zaidi kupata elimu.
We are honored to announce $450 million worth of support, so £350 million worth of support for Tanzania. And we had a very interesting conversation with His Excellency the President. He emphasized his number one priority is anti-corruption, stopping corruption in Tanzania. But he also encouraged us to focus on education, particularly getting more people into school and the quality of that education and how important that is for everything else, the importance of health, the importance of infrastructure, and the importance of getting the right kind of investment, win-win investment into Tanzania.
Lakini kikubwa ni kwamba sasa Watanzania waelewe katika hatua tunazozichukua hizi zinaweza zikawa zinawaumiza umiza wachache, lakini impact yake ni kubwa, faida yake ni kubwa. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza ikapeleka fedha zake kwa nchi ambayo imejaa rushwa, haipo. Kwa sababu hizi dola milioni 450 ambazo ni almost trilioni 1 huwezi ukazitoa, zinatoka kwenye taxpayers, wamelipa kodi Waingereza, ni kodi yao, wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Uingereza hapa nchini Sarah Cook, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.